Moyo katika hatua yake ya 8. Leo tunasonga nayo kuanzia pale pale tulipoishia katika hatua yake ya 7, ambapo Sesi alirudi nyumbani na kukutana na mazito toka kwa Mama Colin. Tusonge nayo, hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 8. Kwa upande mwingine, familia mbili zilikutana kwa ajili ya kupanga tarehe ya harusi ya watoto wao. Kila mmoja alitaka kufanya harusi ya kifahari kutokana na watoto wao kuwa wa kwanza kuoa na kuolewa katika familia zao. Baada ya makubaliano ya tarehe ya ndoa, waliwataarifu watoto wao kilichokuwa kikiendelea juu ya ndoa yao, na mara moja zilisambazwa taarifa kwa ndugu na jamaa kwa kupewa kadi na wengine kuhudhuria vikao vya maandalizi ya harusi vilivyoanza mara moja. Mage alipanga kuzisambaza picha zake za harusi katika mitandao yote ya kijamii ili kumuonesha Hansi kwamba naye ana watu wanaompenda kwa dhati kuliko yeye aliyeupasua moyo wake kwa kisu butu bila ganzi. Wakiwa katika mgahawa wa Samaki Samaki Mlimani City walipokutana Mage na shoga yake kipenzi Brenda kwa ajili ya kula raha. Wakiwa wanakula pizza na juice, baada ya kutafuna kipande cha pizza na kusukumia na juisi ya embe, alisema, Brenda, yani sijui siku ya harusi yangu itakuwaje. Mage, itakuwa bonge la harusi ambalo halijawahi kutokea jijini. Mama yako alipopania, sijui. Yaani baada ya ndoa wakati tupo honeymoon nitazisambaza picha za harusi kwenye mitandao yote ya kijamii ili kuwakonga wavimba macho walionicheka baada ya Hansi kuoa. Najua Hansi ataumia sana, Brenda alisema huku akikata kipande cha pizza. Aumie nini wakati amefurahi? Lakini Mungu yupo. Kisasi changu kwake hakijaisha. Ningekuwa na uwezo kweli ningembwagia tindikali mbuzi yule, Mage alisema huku akikunja uso kwa hasira. Mage, tindikali ya nini ikiwa tayari umempata mtu mwenye mapenzi ya ukweli? Brenda, hujui tu jinsi nilivyoumia kwa kitendo cha Hansi kuniharibia ndoto zangu za maisha. Mage, bado unampenda Hansi? Ah, wapi? Mage alikataa kata kata. Muongo, unampenda na akitokea leo haki ya nani? Ndoa hakuna. Brenda alimwambia shoga yake akiwa amemkazia macho. Haitatokea hata siku moja, labda jua litoke magharibi kwenda mashariki. Unajikomba tu, lakini upo na Colin kama bodi, lakini engine Hans. Mawazo yako tu. Kwanza tuachane na mambo ya Hans, tuzungumzie harusi yangu. Kama kweli umedhamiria kuolewa na Hans, shoga yangu, basi itakuwa bonge la harusi. Wakiwa katikati ya mazungumzo, simu ya Brenda iliita. Alipoangalia alikuta namba ngeni. Alipokea. Halo. Halo Brenda. Abe, nani mwenzangu? Yaani na wewe umenichukia kama shoga yako? Brenda, nimekukosea nini? Sauti ile ilimshtua na kugundua anazungumza na Hans. Jamani shemu, mambo mengi, si unajua mitihani ilitukamata. Pamoja na mitihani, lakini umenitenga shemeji yangu. Siwezi kukutenga. Naomba msaada wa kunikutanisha na Mage. Kuna tetesi zimeniumiza moyo wangu. Usishangae wakati wowote ukisikia kifo changu. Mage aliingilia kati mazungumzo kwa kusimama na kusogea kwa Brenda. Mage, hebu subiri. Brenda alimtuliza Mage na kuendelea kuzungumza. Kipi tena kitasababisha kifo chako? Unaumwa? Heri ningeumwa kuliko ukatili anaonifanyia shoga yako. Anajua mimi na yeye tumetoka wapi na tuliahidiana nini. Kweli Mage anakubali kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na mimi? Hans alisema kwa huzuni sana. Hans, utakuwa unakosea kusema hivyo. Wewe ndiye uliyesababisha yote. Ulikuwa ukifahamu Mage alikuwa akikupenda kiasi gani na unajua nini kilimpata baada ya wewe kufunga ndoa. Najua, lakini nilimweleza kila kitu. Mbona ulikwenda kinyume sasa? Nilikuwa na sababu yangu ambayo Mage alitakiwa kunisikiliza na kuelewa sababu ya mimi kufanya vile, wala asingefika huko. Hans, usimlaumu Mage kwa vile naye kafanya kama wewe. Kivipi? Mume katafutiwa na mama yake. Du, haijawahi kutokea aisee. Basi ndio ishatokea hivyo. Basi naomba anipe nafasi ya kuzungumza naye kwa dakika chache tu. Sidhani kama anaweza kupata nafasi kwa muda huu wa maandalizi ya harusi. Najua, ila nilikuwa nataka kuzungumza naye hata dakika 10 kabla ya ndoa yake.
Hans, hiki si kipindi cha kuzungumza chochote na Mage. Unaweza kuivuruga ndoa yake. Siwezi, nataka tu nizungumze naye ili akiolewa ajue mimi si adui yake. Nitafikisha ujumbe. Naomba shemeji yangu nikutanishe na Mage, nitakupa zawadi yoyote unayoitaka. Sawa shemu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Pia wewe ni faraja muhimu kati yangu na Mage. Haya, nimekuelewa. Brenda alikata simu na kumgeukia shoga yake aliyekuwa na kimuhemuhe cha kutaka kujua Hans alikuwa akisemaje. Vipi mzushi alikuwa anasemaje? Brenda alimweleza mazungumzo yote yaliyozungumzwa na Hans. Anataka sijui. Ninyi ndio unajua mlizungumza nini katika ahadi yenu ya mapenzi. Oho, Mage alishusha pumzi na kusema, Brenda, unanishauri nini? Mage alionekana kama ametahayari kusikia taarifa za Hans. Kwa vile upo katika hatua nzuri ya harusi, huu si muda wa kuzungumza na Hans. Unaweza kuharibu kila kitu ukakosa bara na pwani. Brenda alimtahadharisha rafiki yake. Eti sijui Hans anataka kuniambia nini. Achana naye. Sawa. Kwa vile muda ulikuwa umekwenda sana, kila mmoja aliingia kwenye gari yake na kurudi nyumbani. Brenda alipofika nyumbani kwao alikwenda kuoga na kupata chakula, kisha alijifungia chumbani kwake na kuwasha iPad yake na kuanza kuchati na marafiki zake. Akiwa anaendelea kuchati, simu yake iliita. Namba ilikuwa ngeni na alipokea. Halo, halo Brenda. Abe nani? Brenda, unaniuliza nani wakati tumetoka kuzungumza muda si mrefu? Hans, Brenda aliuliza. Ndiyo, unasemaje? Brenda, samahani sana. Bila samahani. Naomba nikutanishe leo na Mage. Hans, si tumeshaongea? Hapana Brenda, kuna kitu cha muhimu sana nataka nizungumze naye kabla siku ya kesho. Samahani Hans, nipo Bagamoyo, sitarudi leo. Naomba hata umpigie simu ili anisikilize hata kwa sekunde 5 tu. Hans, kwanza samahani, hapa nipo na boyfriend wangu, ana wivu sana, naomba tuzungumze kesho. Brenda alidanganya hapo. Samahani, ila utakachokisikia kesho usishangae, najua Mage atafurahi. Unataka kufanya nini Hansi? Nilitakiwa kumweleza Mage yeye mwenyewe. Kwa heri. Hansi alikata simu na kumfanya Brenda abakie na simu mkononi kama anatazama kitu cha kumshangaza. Alijikuta akijiuliza, Hansi anataka kufanya nini? Au anataka kujiua? Ngoja nimweleze Mage, maana sasa imekuwa kazi. Lakini kipi cha ajabu Mage akiolewa? Kwani alitaka akae vile mpaka lini? Hivi Hansi ana shida na Mage au anataka kumvurugia maisha tu? Brenda alijikuta akiwaza peke yake. Wakati huo simu aliyopiga ilikuwa ikiita. Ilipokelewa upande wa pili. Halo, shoga, lete story. Mage alipokea. Mtu wako ananisumbua sana. Nani? Hans. Kakupigia tena? Mage alishtuka. Ndiyo. Brenda, achana naye. Kwa nini unamsikiliza? Mage, siwezi kumkatia simu kwa vile sina ugomvi naye. Yaani hivi najiandaa kwenda kwa Colin. Tulikuwa tuna chat tukaona haitoshi, tukaongea vile vile tukaona haitoshi. Sasa nimeamua kwenda kabisa kuonana naye uso kwa macho. Du! Brenda, nimeamini Colin ananipenda sana. Sasa ndio utulie rafiki yangu. Brenda, lazima nitulie. Colin kaniahidi vitu vingi sana baada ya ndoa na nina imani ndoto zangu nilizoziota kwa Hans zitakuwa mara 10. Haya sawa, ila besti yako ndo alikuwa anatapatapa tu huko. Kwani alikuwa anasemaje lakini? Brenda alimweleza yote aliyoelezwa na Hans na alivyomdanganya. Mage baada ya kumsikiliza alishusha pumzi na kusema, kwani Hans anataka kuniambia nini? Mage aliuliza. Akwambie nini sasa? Yule mharibifu tu. Huu si muda wa kumsikiliza, ukirogwa kumsikiliza tu ndoa huna. Nimekuelewa, japo moyo unatamani kumsikiliza ili nijue anataka kusema nini. La kusema hakosi, anaweza kukuvuruga akili na ndoa yako ukaiona chungu. Najua bado unampenda sana Hans. Kama utampa nafasi, narudia tena, ndoa hakuna. Brenda alimtahadharisha Mage. Hata siku moja, labda sio Mage mimi. Siwezi kuumizwa mara tatu. 2 zinatosha. Basi ndio hivyo, kuwa makini sana na Hansi. Kwa nini muda wote akae kimya, lakini kitendo tu cha kusikia unataka kuolewa ndio ajifanya na kupenda sana? Nimekuelewa, basi wacha niwahi kwa mahabuba wangu. Mambo si ndo hayo sasa. Brenda alikata simu na kuendelea kuchati na mashoga zake.
Sauti ya simu kuita ilimshtua Brenda aliyekuwa bado amelala. Alipoangalia ilikuwa namba ngeni, alipokea na kuongea. Halo, halo, nazungumza na Brenda? Ndiyo, nani mwenzangu? Naitwa Ndubi, rafiki mkubwa wa Hans. Ndiyo Ndubi, kuna habari sio nzuri kwa kweli. Habari gani hizo? Hans amepata matatizo makubwa sana. Nilijaribu kumpigia Mage, simu yake haipatikani, nikaona nikupigie wewe umjulishe. Matatizo gani hayo? Jana usiku amevamiwa nyumbani kwake na majambazi. Mkewe na mwanawe wameuawa na yeye hatujui kama yupo hai. Mungu wangu, yupo wapi kwa sasa? Yupo hospitali ya Muhimbili, chumba cha wagonjwa mahututi. Mungu wangu, ngoja nimjulishe Mage, itakuwa vizuri sana. Baada ya simu kukatwa, Brenda alimpigia simu Mage aliyekuwa bado yupo kwa mchumba wake Colin. Baada ya simu kuita kwa muda, ilipokelewa upande wa pili. Halo Brenda, mbona unaharibu pozi za watu? Mage alisema kwa utani. Brenda hakupoteza muda, alimweleza taarifa aliyoipokea asubuhi ile. Taarifa ile ilimshtua sana Mage. Mungu wangu, yupo wapi? Muhimbili. Nakuja sasa hivi twende. No, Mage alinyanyuka kitandani na kupitia nguo zake na kuvaa bila kuoga. Hakutaka kumwamsha Colin aliyekuwa bado amepitiwa na usingizi. Alitoka hadi kwenye gari lake na kuondoka kuelekea Muhimbili kumwona Hans. Njia nzima alijilaumu kukataa kusikiliza wito wa Hans kwa kuamini kuna kitu cha muhimu alitaka kumweleza. Alijiuliza Hans alitaka kumweleza nini na kwa nini alilazimisha waonane usiku wa jana yake kisha asubuhi asikie habari kama zile za kushtusha. Mungu wangu, kama Hans atakuwa amekufa atakufa na kinyongo. Sikutakiwa kuwa katili kiasi kile, japokuwa sikuwa tayari kurudiana naye, lakini nilitakiwa kumsikiliza. Mage alikuwa kwenye lindi la mawazo juu ya Hans kuwa katika hali ile. Alijikuta akitokwa na machozi kumlilia. Alijiuliza kama ndiye yeye angekuwa mke wa Hans na tukio lile likatokea, ina maana angekufa yeye. Kutokana na mawazo mengi alijikuta akiendesha gari pasipo makini. Alifunga breki mbele ya gari lililosimama baada ya taa nyekundu kuwaka za makutano ya barabara ya Ocean Road na Upanga. Alikanyaga breki kwa nguvu zote huku akifumba macho na kuuma meno. Gari lilisota na kwenda kujigonga kidogo kwenye Land Cruiser la Mwarabu. Kelele za breki zilifanya watu wote kugeuka kuangalia. Askari wa barabarani alifika, lakini Mwarabu hakutaka kesi kwa vile gari lake halikuharibika sehemu yeyote. Aliruhusu na kumfuata Mage kumuuliza, vipi, mbona hivyo? Mage alishindwa kumjibu kwa vile presha ilikuwa juu na uso ulikuwa umejaa machozi. Askari hakutaka kumhoji kitu, alimruhusu kuondoka. Mage aliondoa gari kuingia barabara ya Upanga kuelekea Muhimbili kumuona Hans. Njia nzima Mage alikuwa akilia, alikumbuka maisha aliyoishi na Hans, mwanaume aliyempenda kuliko kitu chochote chini ya jua. Waliishi maisha ya mapenzi kama njiwa, na kila mmoja alimpenda mwenzake penzi la glasi ambalo halikuwa na kificho, na kila mmoja aliamini anapendwa na mwenzake. Alikumbuka ahadi ya Hans alipomwambia kumwacha yeye ni sawa na roho kuachana na mwili, na kumhakikishia kuwa yeye ndiye mwanamke wa maisha yake. Baada ya Hans kuozwa kwa shinikizo la wazazi, walikubaliana avumilie ili baadaye amwache mwanamke wake wa kulazimishwa, ikiwa ni pamoja na kutozaa naye. Lakini Hans alionekana kugeuka pale alipopata mtoto ndani ya ndoa yake, tofauti na walivyokubaliana kutozaa na yule mwanamke, na kwenda kinyume na kumfanya naye akubali kuolewa na Colin. Alijiuliza nani aliyefanya kitendo kile. Alijikuta akitengeneza mawazo ya kijinga kuwa pengine ule ulikuwa ni mpango wa Colin kutokana na wasiwasi wa kurudiana na Hans. Kama nikigundua Colin ndiye aliyemuua mpenzi wangu, nitamchukia mpaka kufa na nitakuwa shahidi namba moja kuhakikisha naye ananyongwa, Mage aliwaza. Alipofika Muhimbili alisimamisha gari na kuelekea kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Nje ya wodi alikuta familia ya Hans. Hakuna aliyemjali japokuwa alionekana amevimba macho kutokana na kumlilia Hans. Alipojaribu kuingia wodini alikatazwa na kuamua kusimama pembeni yake. Baada ya muda shoga yake Brenda alifika na kwenda aliposimama. Vipi shoga? Yaani mama Hans kanifukuza kama mbwa. Kwa nini? Hata sijui wakati anafahamu mimi na mwanaye tulikuwa vipi. Kwa hiyo hujui hali ya Hans? Sijui chochote.
Mara simu ya Mage iliita, alipoangalia ilikuwa ikitoka kwa Colin. Alitazama na kukunja uso bila kuipokea. Brenda aliyekuwa akimtazama usoni alimuuliza, simu ya nani? Achana nayo, alijibu kwa mkato. Baada ya muda simu iliita tena. Brenda alishtuka kuona jina la Colin bila kupokelewa. Shoga, mbona upokei? Achana naye. Ha, wewe si ulikuwa kwa Colin na umeondokaje? Sijamwaga, nimemwacha bado amelala. Unajua unachokifanya unaiweka ndoa yako njia panda. Kwani asiponioa nitapungukiwa nini? Mage alijibu huku akibinua mdomo. Mage, usipoteze muda wa Colin akiamini unampenda, kumbe upo naye kama kivuli tu. Brenda, mwenye uamuzi wa kumpenda nani ninao mimi. Kwa hiyo Colin si chaguo lako. Brenda, huu si wakati wa kumzungumzia Colin zaidi ya kujua hali ya Hansi ndiye aliyetuleta hapa. Haya sawa. Mambo ni mazito kwa kweli. Mimi na wewe hakuna anayejua ni nini kinakwenda kutokea, lakini Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 9 inakwenda kutupa majibu ya kila swali tunalojiuliza. Usikose kuungana nami katika hii Wakili wa Moyo kwenye hatua yake ya 9.